Basi mimi ni kushukuru sana mtendaji wa bandari yetu ya Dar es Salaam kwa kutukaribisha, lakini kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuwa pamoja nasi pamoja na watendaji wako wote. Niwashukuru sana wote ambao tumefika. Sasa tunazungumzia barabara hizi, lakini kwa ndugu zangu wa jeshi la polisi, in fact tunazungumzia Dar es Salaam nzima. Lakini nimesaiti hapa kwa sababu inaweza ikatokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akafanya ziara hapa, inaweza kutokea na moja malalamiko ya mwananchi yakawa foleni isiyo na majawabu. Sasa atakapozungumzia foleni isiyo na majawabu, lazima kila mmoja awe na jawabu. Inaweza kutokea akafanya ziara mkuu wa nchi kwenye eneo letu, na moja malalamiko ya watu yakawa foleni ambayo haina majawabu. Lakini inaweza pia kutokea sote hapa tukaalikwa labda na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani kushuhudia labda uzinduaji wa Kwala. Ikitokea katika mazingira hayo, bado ni ishara kwamba ni point aliyozungumza ndugu yangu pale wa mwisho kwamba bandari inazidi cooperate na lazima Kwala ijae na Dar es Salaam sasa ipunguzwe baadhi ya vitu. Mimi Kwala ukianza cooperate vizuri, moja wa watu ambao nilipanga kabisa na mimi kushauri ni ICDs, lakini mbili ni showrooms za magari. Sasa hivi showroom kila mahali zinaota, mpaka na ziara kwenda pale TRA muda sio mrefu, muda sio mrefu. Nataka nikaulize, what's a big deal within it? Mimi nataka tukwenda tu kuuliza, ni Watanzania wanataka kudrive magari or there is something else? Kila uchochoro ni showroom. Na wakuu wangu wa wilaya wote watapokea barua maalum kutoka kwangu kwa mkono wangu kuhusu udhibiti wa ufunguaji wa showrooms kila mahali. Tunataka kama showrooms za magari ziwe mahali fulani. Haiwezekani kila uchochoro kuna showroom ya magari. What is happening? Halafu usiku unakutana magari hayana plate number, yanatembea huko mtaani, haeleweki yanakuwa amebeba kitu gani. Unakutana na watu wanakimbiza magari kwenye hii barabara ya Ture Drive kuelekea Masaki. Mpaka unajiuliza mle ndani ni kioski cha bangi au wanauza vitu gani? Gari inakimbia na mapikipiki mpaka unajiuliza haya ni kitu gani? Sasa labda tutajifunza zaidi. Na hii tutafanya ziara maalum na wakuu wa wilaya wote. Tujifunze kuna nini? Yaani nilikuwa na hesabu hii njia kutoka hapa, sijui njia za majina vizuri, lakini hii barabara inayokwenda Morocco, ukitoka Sarenda hiyo unakwenda. Nimehesabu showroom mpaka Mwenge. Nikarudi nikapita hii njia inayokwenda Kawe. I say mpaka unajiuliza kuna kitu gani? Kwa basi nimeona kuna umuhimu wa kuwa na mji maalum unaitwa mji wa showroom za magari. Mji maalum tu uwepo pale. Inawezekana kweli ni kukua kuzuri kwa uchumi, lakini hakuwezi kuwa na maana kama vitu vitakuwa havijapangika. Vitu vikipangika vizuri ndio vitakuwa na maana na ile uhalisia wa madhara chanya ya kiuchumi kwa Watanzania. Kwa hili nafikiri ni homework. Kwamba ni nini? Ni homework. Ni homework. Tujifunze kwamba hapa ni homework. Kama ni homework basi tu na sisi tu invest mkondo huo, kama kweli mkondo huo una watu wengi ambao ni wazuri zaidi. Lakini twende tukajifunze, na tutakwenda kufanya ziara pale kwa Commissioner General TRA, tujifunze kwamba hivi kule huwa kuna vitu gani. Maana sasa hivi pia kuna kuchezea mpaka spidi nini zile mnaita, unauziwa gari kwamba limetembea kilomita 20,000, kumbe gari limetembea kilomita 92,000. Watu wa namna hiyo ni wezi kama walivyo wezi wengine. Ni wezi kama walivyo wezi wengine. Wanachukua magari ambayo ni used wakati fulani, tena used za humu.
Achana zile used za kwa wenzetu huko. Used za humu. Gari imekongoloka, injini imeegeshwa, anafika mtu kutoka mkoani, anauziwa gari, ikifika Mikumi imebuma, akitaka kurudisha wanazima na simu, wanasema hiyo gari sio ya kwetu. Sisi gari yetu ilipaswa kutembea miaka 95. Hiyo ndio Dar es Salaam. Hao ni wezi na ni majambazi kama walivyo wengine. Hicho nacho ni kichochoro mojawapo ambacho lazima tuende tukakiangalie vizuri. Kini kichochoro kinachofichama nini? Tutajifunza mambo mbalimbali. Maana zingekuwa upande wa Mbeya huko ningesema labda yale mahusiano ya South Africa wapi, labda watu wana drive kuleta huku, lakini huku na wenzetu wa bandari nao watatupa mafunzo na wanatupatia mafunzo. Alafu mwisho kwenye hizi timu za pamoja zitatupa pia ushauri nini tufanye, sababu mji hauwezi kuwa hivi sasa. Yaani hauwezekani kuwa hivi. Kila mahali kipo hiki, kipo hiki, hapa hiki, hapa hiki, kimegeukia huko, hapa hiki, haiwezekani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.